Acha. Odi. Odi. Odi.
Karibuni.
Asante. Habari.
Salama, karibuni.
Asante. Kuna mzee mmoja mwaka jana alikuwa anafutulisha hapa, ndo tumekuja kumuulizia.
Mzee yupi huyo jamani? Mbona mimi simjui?
Wewe ni mgeni hapa?
Mimi ni mwenyeji japo sio muda sana.
Mzee mweusi mweusi hivi yani.
Yupo hivi mzee ana sura ya kizee, ana mvimvi hivi.
Alikuwa anafutulisha, watu walikuwa wanakuja wanajazana hapa na sisi. Wewe ukuwepo, hii sura yako ni ngeni kwako?
Kweli. Nyie ni wageni machoni mwangu.
Kwani yupo hivi, yani huyo mzee Kudra, anaitwa mzee Kudra.
Ila nahisi huyo mzee alishahama hapa kitambo tu.
Alihama.
Sasa kwa nini anahama naye mbona hana msimamo? Kwa nini?
Ilikuwaje? Nyumba ilikuwa sio yake. Tuite mwenye nyumba tuongee naye. Alihama kwa sababu gani?
Jamani, mtu kuhama si uamuzi wake mwenyewe.
Lakini si umeamini kama tulikuwa tunajua kama kuna mzee humu ndani? Umeamini kama sisi sio wakuja? Tunakuja tuna mantiki kabisa. Kwema? Pita, sisi tuna mazungumzo tu hapa.
Anaonekana ukaka.
Kadogo kako?
Jirani tu.
Vipi nyie hamtaki swawabu?
Sisi hapa kwa kweli hatufuturishi.
Yaani anasema na swawabu tena, umesikia?
Wewe vitu vingine maliza mwenyewe bana.
Nyinyi hamuwezi kujikakamua mkafutulisha.
Kwanza sikizeni niwaambie, mimi hapa naishi na wazazi wangu. Siwezi kuwa na mamlaka mwenyewe tu ya kufuturisha watu bila wao kusema.
Alafu hizo tambi mama umeweka juani, hizo tambi.
Si tumeziweka tu hapo.
Sikia fanya hivyo basi, acha mambo ya kijinga naye basi. Wewe sikia hadi mambo unaweza kuingiza wazazi tena.
Umeona kuja mapema, sisi unafikiri ni wajinga, tumekuja tuangalie tu wa.
Wewe kwa urefu wa kamba yako sio hatukulazimishi tupikie biriani, chochote kilichopo tu sikinyamwezi.
Hapana, mtaniingiza matatizoni kwa kweli.
Matatizo kwenye sababu hivyo namuelewa usiku. Matatizo. Hebu acha ujinga basi. Mbona watu wengi kibao wanatugombania kutufutulisha huko? Kama ushasikia kurudisha kwa jamii, si ndio jamii yenyewe? Rudisha. Mwezi huu upate thawabu.
Kwani nyama mtu umefunga?
Nini?
Mimi nimefunga.
Sasa mbona unataka kujitafutia dhambi ya bure? Wewe tukuachie sahani hizo tutatuwekea, tutakuja kupitia baadaye, sawa?
Hivi nyinyi kwani mna nini? Mmetumwa au?
Dada unatufokea kwa hiyo sisi, si ndio? Chakula wananunua wazazi, unakaza wewe, wewe mkazaji wewe.
Nimeshawaambia mnayemtafuta hayupo.
Ngoja dada.
Bado siku sawa, tu sasa tusikwambie, tusikuchane. Mimi Ndaro, mimi mtu wewe, mimi siwezi kumwa.
No, hebu
Majini mwezi kama huu mtukufu yamefungiwa. Wewe sijui jini umetokea wapi?
sikia, acha kumfokea bana. Kwani dada sikia, sisi hatuna nia mbaya. Lengo ni kuwatafutia nyewe thawabu. Sisi hizo sababu sio kivile. Si lengo letu mtupe tu viftari tule mpate thawabu.
Hebu naombeni mnipishe.
Ah jamani, mbona unanijibu kama huyu?
Unatufokea sio?
Na mimi mbona nijibu kama wakati mimi nimeongea kistaarabu.
Kajuaji. Wewe kama utaolewa wewe, utabaki hapa hapa kwenu.
Utajua mwenyewe muone na ile kanzu kagauni.
Oh, Steve hebu acha useme.
Unaona dada, si ameisha, unatufokea ili iweje?
Hebu nendeni basi mnanipigia kelele.
Mbona unasema nendeni wakati uko unafokezana na yule? Sema nenda.
Na wewe kwani
Unaka.
Sasa.
Salamu alaikum.
Ah.
Kwema? Eti shehe, mimi na huyu tulikuwa tunabishana huku tunajiuliza. Eti hivi kwa nini nchi za Waarabu Oman si hapa pale panapopaki ndege zikiwa zinagawanyika kwenda Ulaya? Eti kwa nini wale wanapenda kufuturisha kuliko kufuturu wao wenyewe?
Yaani wanapenda sana kurudisha kwenye jamii.
Mungu atupe.
Hivi kwani kwa nini? Tofauti na Tanzania.
Sisi bongo bado. Sisi bongo bado.
Mnamaanisha nini kuongea hivyo?
Ndio tunaenda huko huko. Umesikia? Yaani sisi bongo bado.
Hebu hivi shehe, ukiniangalia hapo unaweza kujua kama nimelegea na ukajua nimelegezwa na nini.
Mtana jana usiku alikuwa anapiga daku usiku. Piga daku, piga daku. He?
Piga daku wapi?
Sika
Mwambie upige ngoma za daku, sasa kupiga daku.
Si ndio wewe ukitetewa teteka basi na wewe na ndio tete. Kwa nini hatuwezi kukaa sehemu tukaongea neno moja tukaa neno moja ndio zizi moja hawezi kuishi fahari. Umesikia? Tukaa tunajiuliza. Huyu imekuwaje? Kwa sababu alipiga daku kapiga daku.
Ngoja watu wavuke basi, utajizalilisha mbele za watu.
Wavuke nini siwaje?
Acha tulia basi, utajizalilisha mbele za watu.
Umesikia? Sisi tunamueleza shehe, wewe nini kama familia yenu ni maskini maskini tu. Ni wa matajiri tusiwaambie. Nini sikwambie. Sasa amepiga daku, kapiga daku.
Ngoja sasa.
Akapitiwa na usingizi. Hii kuja kustuka hivi jua hili. Sema nichompendea kakaza. Hajanywa maji, hajala kitu chochote, hajataka kufanya ujinga wote. Hongera mjinga wewe.
Mimi nimewasikiliza na nimewaelewa. Hivyo kama ikiwapendeza, tuongozane mimi na nyie. Mimi naelekea kwa Sheikh Masudi hapo. Baada ya hapo tuelekee msikitini.
Kuelekea msikiti. Uishe kumbe nani hamnazo Steve.
Eh?
Sasa watu wanakuambia kula twende kwa shema, sisi tukakusanyika twende msikitini.
Tukitoka msikitini.
Alafu kula.
Baada ya kuswali.
Ngoja tena. Nenda wewe basi. Funga tena.
Tangu leo nakuja.
Umesikia wewe tushakujua ushatujua wewe. Fumbo mfumbie mjinga mweleva taitatua. Wewe tulikuwa tunaenda huku unaenda. Tangulia usitusumbue wewe. Ndani unajua hapa tufanyeje hapa? Nisikilize sasa. Wewe unajifanyaga una mbinu, ngoja nikupe mbinu hii. Uko tayari?
Sema bana, mimi nilipofikia
Sio sema nifundishe blaza.
sasa hivi lolote ambalo linaleta mafanikio lete.
Sasa tufanye hivi. Tufanye kitu chochote kwa sababu hatuwezi tukakaa kiboya boya hivi. Tutumie mbinu yoyote, mtu yoyote anayepita atuone kama tuna huruma. Lazima tupe kitu.
Mbinu gani?
Tunapewa hela ya futari. Tulia hivyo.
Unajua?
Wanachomoka. Wewe ndio umedondosha hiyo simu hapo. Samahani njoo nikupe. Umesikia? Ah. Wewe ndio umedondosha hii simu. Simu. Yule jamaa tukadondosha simu hapa namwangalia.
Babu, binadamu huyu anakuita simu yako babu. Eh? Yaani mtu wa ajabu kabisa babu.
Isingekuwa mimi si ulikuwa umekoma. Haya, simu yako rangi gani?
Nyeusi brother.
Nyeusi. Lazima nimpe mitego kidogo. Ina asilimia ngapi ya chaji?
48.
48. Very good, excellent. Una bahati wewe. Unajisikiaje?
Ah, Mungu ni mwema, nisaidie tu. Yaani hapa ningekuwa na chochote kitu hapa ningekupa kama shukrani. Sasa sijatembea naye.
Kafurahi kweli.
Sijatembea na hela hapa, ningepata mtu wa kunidhamini hapa.
Binadamu inabidi umshukuru sababu vijana kama hivi hana muda. Akakata simu, laini ishatolewa, laini ishatupwa hapo. Habari imeenda, mnaanza mambo ya contract ni kazi kubwa. Binadamu ni mwenzako.
Unajua ni binadamu wachache sana wenye moyo kama sisi. Mimi kwa kweli kinachonisaidia ni roho yangu ya huruma. Hata nikija kuzaa watoto baadaye nahisi jamani, wa kwanza lazima nimuite huruma kwa sababu yani we moyo wangu umepondeka. Hapana kwa kweli.
Na asante brother.
Unashukuru eh? Una miaka mingapi?
Mimi kwa moyo uliofanya hata mimi nampa kidogo babu, mdogo wangu. Mungu akubariki. Sina kitu lakini wewe unywe hata soda mwana.
Sawa.
Babu jisache mwenzako huyo.
Shukuru sana ndugu yangu. Haya poa.
Haya, Mungu awabariki.
Na mwenzangu kweli. We utarudia?
Kudondosha simu ni pole sana. Yaani kama wapi? Twende kwenu.
We, kaka umedondosha simu. Simu umedondosha, sio yako hii.
Na?
Simu ya nani? Nimeokota simu hapa eh.
Simu? Ah, wemu ya kwangu hiyo. Umeokota wapi?
Hapa hivi.
Oya. Simu yangu hiyo mwanangu.
Eh?
Simu yangu hiyo mwanangu.
Watu sikiza na wenzako kwanza. Eti.
Umesikia? Wewe hiyo simu ni ya kwangu wewe muhuni eh? Mwizi, utaenda jela wewe.
Kaka, jitahidi kunielewa ninachokwambia, hii simu ni ya kwangu.
Isi.
Hebu kwanza mimi leta kwanza.
Ngoja tusikize pande zote.
Oya.
Ndaro tumwambie ukweli. Ngoja tukwambie ukweli, nipe simu bwana.
Oya wewe. Hiyo simu yangu afu mimi siongee.
Oya.
Oya mwanangu, mimi namba ujue.
Mkikosa sasa mwenye nao mimi nitaondoka nayo.
Hebu leta nikuonyeshe, leta nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe.
Unalizia ni yake?
Leta nikuonyeshe.
Unalizia ni yake?
Kaka, leta nikuonyeshe hapo.
Ngoja kwanza alizie ni yake nimpe.
Oya boy. Hebu leta simu. Kata kiwiko mwanangu. Wewe unaelewesha, hutaki kuelewa vipi babu?
Simu yangu hiyo. Umesikia? Tuko tunafanya challenge hapa kama nani mchezo, twende. Wewe tupe hela. Nani simu hiyo? Mwizi, ishi eti anataka kuibeba kweli simu yetu. Anataka kuibeba kweli simu yetu. Wewe jangili. Tupe simu. Wai basi na nani kampe simu wewe ndio mimi. Kampe simu.